Online TV.
Na mtazamaji wa KMTV, kufuatia sakata ambalo lilikuwa likiendelea kuhusiana na Kibu Denis kutoonekana kambini kule nchini Misri, hatimaye hii leo klabu ya Simba imevunja ukimya kwa kutoa taarifa kuhusiana na mchezaji huyo na nini ambacho kinaendelea kwa upande wake na sababu gani ambazo mpaka sasa zilizomfanya asiweze kujiunga na timu hiyo na asiweze kutoa taarifa yoyote kuhusiana na yeye kutokuwepo kwenye klabu hiyo. Na pamoja na hayo yote, klabu ya Simba jioni ya leo imetoa taarifa kuhusiana na mchezaji huyo ambapo taarifa hiyo imesema kuwa klabu ya Simba inautaarifu umma kuwa mchezaji wake Kibu Denis Prosper hajaripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Tunapenda kutaarifu umma kuwa Simba tulimwongezea mkataba wa miaka 2 zaidi utakaoisha Juni 2026 na kumlipa stahiki zake zote za kimkataba. Hata hivyo, mchezaji huyo amekuwa akitoa sababu kadha wa kadha zinazomfanya kushindwa kuripoti kambini. Kutokana na utovu huo wa kinidhamu, klabu itamchukulia hatua stahiki za kinidhamu na umma utapewa taarifa. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano klabu ya Simba leo hii Julai 23 mwaka 2024. Umekuwa ni mjadala wa muda mrefu kidogo kuhusiana na Kibu kutoonekana kambini kwa sababu wengi wakiwa nadhani, wengi wakiwa na hisi kuwa pengine kuna timu imempa mkataba na ameamua kwenda kujiunga nayo, lakini hizo zilikuwa hisia za watu wengi. Kwa sasa taarifa rasmi ya klabu imeeleza vizuri kabisa kwamba Kibu Denis amekuwa akitoa taarifa au sababu zisizokuwa na msingi, tunaweza tukasema hivyo, na sasa hatua za kinidhamu zitachukuliwa kwa maana ya kwamba kuna adhabu ambayo atapewa. Sasa itakuwaje kama atakuwa amepata timu nyingine, itakuwaje kwaje? Yote tutayajuza kupitia hapa hapa KMTV. Endelea kuwa nasi na kubwa zaidi, subscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata habari mbalimbali za kimichezo zinazojiri duniani kote.